Chebukati alisema katika taarifa yake hapo awali kwamba zaidi ya asilimia 90 na ya fomu hizo, form 34A, tayari zimewekwa katika ule mtandao wa IEBC. Huko ni kusema kwamba na Chebukati akasema kwamba sisi wanahabari tuko nyuma katika hesabu zetu. Ina maana kwamba watu ambao wanafanya hesabu zao pengine wana watu wengi ambao wanaweza wakafanya hesabu hizo kwa haraka. Kwa sasa wana pengine fikra kidogo na taswira ya ni nani rais wa sasa.
Hitajika kisheria ni kwamba picha ziweze kupigwa na ile KIEMS kit katika kituo cha kupigia kura, ambapo pia shughuli ya kwanza ya kuhesabu kura hiyo inafanyika. Baada ya hapo basi, County Returning Officer ambaye ni mkaguzi wa uchaguzi huo ataweza kuipiga picha na kuituma hapa. Hiyo ndiyo idadi ambayo unasema ya asilimia 99 kwa sasa .02 kwa sasa, manake idadi hiyo inaendelea ikiongezeka jinsi karatasi hizo zinafika hapa. Lakini pia sheria inahitaji kwamba karatasi hizo ziweze kuletwa hapa na ule ambaye ni returning officer na kumuonesha na kumkabidhi Wafula Chebukati, ambapo zitaweza kukaguliwa hapa chini na kuangalia kama yale yaliyoandaliwa katika fomu 34A yanaambatana na yale yaliyo katika fomu 34B, vile vile waweze kubuni 34 cha. Hivyo ndivyo utaratibu uliowekwa kwa sheria unafaa kuhakikishwa. Wanahabari wamekubaliwa kuweza kuweka ratiba yao ya jinsi matokeo katika fomu hizo 34A, ila Chebukati anasisitiza kwamba japo tunatangaza kwamba nambari zinafika hapa na hapa kwa sasa, hatuwezi kumtangaza rasmi ni nani aliyeshinda, ni nani aliyeshinda kiti hiki au kiti kingine. Jukumu hilo ni la tume ya IEBC. Returning officer katika maeneo bunge wataweza kuwatangaza ni nani waliyeshinda katika kitengo cha MCA na wabunge, na vile vile wale wa maeneo ya county watamtangaza ni nani mwakilishi mwanamke, ni nani seneta na ni nani gavana. Kwa hivyo sisi jukumu letu tu ni kuwatangazia Wakenya kulingana na fomu hizo ambazo zinafika, ila hatuwezi kutangaza ni nani rasmi aliyechukua kiti fulani au kumtaja ni nani aliyekuwa rais wa tano wa jamhuri hii. Jukumu hilo Wafula Chebukati ana siku 7 pekee kuweza kufanya jukumu hilo na kuwatangazia Wakenya ni nani waliyemchagua.
Isa, pengine hili hutolizungumzia, lakini ningeomba Wafula Chebukati akirudi katika hilo jukwaa na kutuhutubia tena, tuulizie hili swali. Kuna uwezekano wa kiasi gani wa watu kuweka fomu 34A ambazo si zile za IEBC, pengine fomu bandia tu, mtu amekwenda amechapisha mahali photocopy akapiga picha na akaweka katika portal hiyo ya IEBC? Kuna uwezekano wa aina hiyo? Au je, portal hiyo kuna vile inaweza ikabaini zile fomu ambazo ni halali na zile ambazo si halali? Maanake kunakuwa na mjadala huo na maswali mengi katika mitandao ya kijamii.